Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba aliyekuwa afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli ameyazungumza maneno ambayo kidogo watu wengi wameweza kuyafikiria kiundani zaidi, atakuwa na maana ipi, huku akiilenga tarehe 8 ya mwezi wa 10 2022, na tarehe hiyo ni tarehe ambayo Yanga Sports Club wanakwenda kucheza mchezo wao wa kimataifa hatua ya kwanza dhidi ya timu ya Al Hilal ya Sudan, ukiwa ni mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Yanga wamevuka hatua ya preliminary round, yani awali, na kisha wanaenda first round, hatua ya mwanzo, na hatua hiyo wanakutana na mabingwa wa Sudan, timu ya Al Hilal, timu ambayo ina takwimu nzuri, timu kubwa na ni timu kongwe. Sasa Yanga kukutana na timu ile, stori zimekuwa ni nyingi sana. Stori mojawapo kwanza ni kocha wa timu hiyo Florent Ibenge. Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao wanafahamu soka la Tanzania na soka la Afrika Mashariki, na miongoni mwa vitisho ambavyo Florent Ibenge aliweza kuvitoa ni kuhusiana na yale ya kwamba wakati anakuja Tanzania akiwa na timu tofauti tofauti wanakuja kucheza na Simba, wapo baadhi ya wadau na akidai kwamba ni watu wa Yanga waliokuwa wakimfata na kumpa mbinu za jinsi ya kupambana na Simba. Sasa yeye juzi juzi hivi wakati akitoa tambo zake anasema atatumia zile zile mbinu ambazo Yanga walimpa ili aiadhibu Simba, hizo hizo ndo atazitumia kuimaliza Yanga. Sasa ameibuka afisa habari wa zamani wa Yanga ametoa kauli ambayo wengi wanasema ni dongo kwa Manara, wengine ni dongo kwa GSM, wengine ni dongo kwa Yanga yenyewe, wengine wanasema ni dongo kwa Simba, wengine wanadai kwamba dongo hilo amelirusha moja kwa moja kwa timu ambayo Yanga wanaenda kukutana nayo kimataifa. Moja kwa moja nitaomba nikusomee kauli yake ambayo imekuwa na utata, kisha nikusomee comment za wadau wanasemaje, alafu tuitazame kwa ujumla kauli hiyo itakuwa inalenga nini. Anasema hivi: tarehe 8 tunaenda kupambana na adui ambaye ana urafiki mkubwa na ndugu yetu wa damu. Kwamba tarehe 8 Yanga, nadhani anamaanisha hivyo kwamba tarehe 8 wanaenda kupambana na adui yao ambaye ana urafiki mkubwa na ndugu yao wa damu. Sasa nitaomba nisome taarifa iko hivi: tunaenda kupambana tarehe 8 Oktoba, tunaenda kupambana na adui yetu ambaye ana urafiki mkubwa na ndugu yetu wa damu. Ndugu yetu wa damu ambaye tuna mgogoro mkubwa wa kifamilia, mgogoro ambao hakika hautuwezeshi kula na kufurahi pamoja kama ndugu, hata linapokuja swala la kifamilia. Ndugu yetu wa damu na adui yetu wanapika na kupakua, wanakula na kunywa pamoja na adui yetu. Sasa huo ndio ujumbe wa Hassan Bumbuli. Katika posti hiyo comment ziko kama ifuatavyo. Anaitwa George Town 183 anasema hivi: Hassan Bumbuli ndiye aliyekuwa afisa habari bora wa Young Africa. Anaitwa Maduhu Jonas anasema hivi, tutampiga tu. Mohamed anasema hivi, hatuna undugu na wao. Anaitwa Lajab Chitete anasema hivi, kinyesi analia. Mlinzi wa motoni anasema hivi, ukiwa Yanga tu we ni majnun. Kwamba ukiwa Yanga kidogo hamnazo. Haya ndio maneno ya huyo. Anaitwa Ramadhan Niwa anasema hivi, sijaelewa maneno haya yanasemwa wakati mpo nje, kwamba kwa nini mnayasema maneno haya wakati mpo nje, wakati mlipokuwa ndani hamkusema. Lakini pia anaitwa Mashauri 593 anasema hivi, huyu ndiye aliyekuwa anakwenda kuwapokea wapinzani wa Simba Airport, tena akafikia hatua ya kuwaambia wapinzani wa Simba kwamba Simba inapuliza dawa vyumbani. Kweli kwa muoga huenda kicheko, kwamba kweli kwa muoga huenda kicheko na kwa shujaa huenda kilio. Kusikia mnapambana na Al Hilal, kinyesi kimewajaa kwenye vyupi na huwezi kutoboa, ndiyo mwisho, mrudi Mnyela Cup ambapo mnaweza kushinda kwa bahasha. Poor mediocre club. Ndio ujumbe wa Mashauri 593. Anaitwa Mos T TZ anasema hivi, ninachokumbuka Yanga walikuwa wakiwasapoti wapinzani wa Simba na kuwapa mbinu, na nakumbuka vizuri walinunua na kuvaa jezi za Kaizer Chiefs wakiongozwa na injinia wao Harris, na akaenda nayo mpaka kwa Mkapa kuangalia mechi. Sasa hivi ngonjera ni za nini? Au mshajua kitakachowakuta sasa mmeanza kutafuta huruma kwa mashabiki wenu? Ulishawaambia muosha kwamba ulishaambiwa muosha uoshwa, so tulieni dawa iwaingie. Anaitwa Kuevo anasema hivi, Anajitia dash dash, huyu amesahau walikuwa wanaenda kupokea wageni. Sasa ukitazama kwa muktadha ya comment za mashabiki moja kwa moja inadhihirisha kwamba wanaenda kucheza Al Hilal na Al Hilal. Al Hilal ni maadui zao katika mchezo, katika michuano ya kimataifa, lakini Al Hilal ni marafiki wakubwa na ndugu zao wa damu. Ndugu zao wa damu wanamaanisha Simba. Simba na Yanga ilikuwa ni timu moja, baadaye wakagawanyika, moja ikabaki vile vile, nyingine ikajiita kivingine, waligawanyika. So hawa ni ndugu wa damu ambao wameitrafiana, ambao kimichezo hawawezi kukaa meza moja na kula pamoja, ndicho anachokimaanisha. Lakini hawa ndugu zake wa damu ndio wana urafiki na adui yao. Sasa ndo anachokimaanisha kwamba tunapambana na adui ambaye ana urafiki mkubwa na ndugu yetu wa damu, kwamba wanaenda kupambana na Al Hilal ambaye ana urafiki na ndugu wao wa damu ambao ni Simba, watani wa jadi, timu ambayo ilikuwa ni timu moja wakaja kugawanyika. Alafu anasema hivi, ndugu yetu wa damu ambaye tuna mgogoro mkubwa wa kifamilia, yani Simba na Yanga, migogoro walionayo nadhani inafahamika, mgogoro ambao hakika hautuwezeshi kula na kufurahi pamoja. Simba na Yanga ni vigumu kwa sasa kushirikiana katika mambo ya kisoka kama ndugu, hata linapokuja swala la kifamilia, yani linapokuja swala la kisoka, ndugu yetu wa damu anakuwa adui yetu. Lakini pia ndugu yetu na adui yetu wanapika na wanapakua, wanakula na kunywa pamoja na adui yetu. Sasa ndo anachokisema kwamba sasa hivi ukitazama Simba na Al Hilal wanakula na kupakua pamoja. Kwa hiyo Yanga Sports Club wasitegemee kivyovyote vile kupata sapoti ya aina yoyote kutoka kwa Simba. Simba na Yanga ni ndugu, lakini ndugu walioitrafiana. Lakini huyo huyo ndugu yako ana urafiki mkubwa na adui yako. Na ukitazama timu ya Al Hilal waliitisha tournament huko nchini Sudan, na katika tournament hiyo ziliitwa timu mbili ambapo ni Asante Kotoko ya Ghana, lakini pia na Simba. Simba kuitwa ni kwa sababu ya ushirikiano na urafiki wa muda mrefu kati ya Simba na timu hiyo. Simba hapa Tanzania waliitisha tournament ya timu mbili kutoka nje, waliitisha hiyo Al Hilal ya Sudan, wakaitisha TP Mazembe, na katika tournament hiyo Simba ndio waliibuka na kombe. Nakumbuka lilikuwepo kombe kabisa, Simba waliibuka na kombe la tournament hiyo. Na upande wa Al Hilal ya Sudan nao katika tournament yao napo hawakuweka kombe moja kwa moja, lakini ndio walikuwa na pointi nyingi zaidi, maana walishinda michezo yote miwili. Huu karibu na mahusiano mazuri kati ya Al Hilal sambamba na Simba, huu ndo unawaofisha Yanga kuona kwamba chochote kinawezekana, na kama kocha wa Al Hilal Florent Ibenge alivyosema, hii ndo inazidi kutia hofu. Yanga wanaenda kucheza mchezo ule, lakini ukitazama timu ambayo imekuwa na maandalizi makubwa katika michuano ya kimataifa basi ni Al Hilal, kuitisha tournament, maandalizi ya pre-season na mambo mengine kama hayo. Yanga bado hawajawa na maandalizi mazuri kuelekea michuano ya kimataifa ukilinganisha na timu nyingine. Hilo ndo jambo nadhani alilokuwa akilizungumzia Hassan Bumbuli. Nadhani hapa anawatahadharisha Yanga waende kwa umakini kabisa katika mchezo huo, maana wanaenda kucheza na timu ambayo ina urafiki kabisa na Simba. So anahofia Simba hata kama ni ndugu, yani wote wanatokea taifa moja, wanaweza wakaisupport timu ile. Japo hizi tabia muda mwingine zimekuwa zikilengwa kwamba Yanga ndo wana tabia za hivyo za kuwasupport wageni pale wanapokuja kucheza na Simba. Kauli hii alichokisema Hassan Bumbuli na kuelekea na ukweli wa kile ambacho Yanga wataenda kukifanya katika michuano ya kimataifa tarehe 8 ya mwezi wa 10. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.